Akapiga Mfilisti na akamuua. Mwambie ninakupenda wewe, ni Abishai katika maisha yangu. Mama, you know that, you know that, you know that. Wewe ni Abishai katika maisha yangu. Mjamaa ako na mkuki ambao ni mzito mno. Simeongea kuhusu 300, unaona, si hiyo, na haikuwa imewekwa kwa mtu mwingine, ilikuwa ya kuangamisha Daudi. Lakini katika lile kundi ambalo lilikuwa la Daudi, kuna mtu aliitwa Abishai, na yeye hakuwa maruhusa kwenda kupigana na huyo mtu, alisema nitaenda. Haleluya! Ambia mwenzako kujitolea kwako ni baraka katika maisha yako, na mwambie nimegundua mimi sitakufa, hata mtu mwenye nguvu akija, niko na sapota wangu. Atukuzwe Bwana Yesu. Okay, inaendelea na kusema namna gani? Ndipo watu wa Daudi wakamwambia wakasema, wewe hutatoka tena pamoja nasi kwenda vitani, usije ukaizima taa ya Israeli. Ambia huyo mwenzako aliyoko pale, mwambie mchungaji wetu ni taa ya kanisa letu, na ni sisi tutasimama katika pengo, kwa sababu wenye wanamchezea wanataka kuzima taa ya Masaba, lakini maadui wote wale, haleluya! Neno la Mungu linasema si watu mbili, lakini Abishai akamweka chini. Naomba kuwe na Abishai mara hapa, naomba kuwe na Abishai kwa mama. Maadui wenye nguvu tutawaweka chini. Haya, tunasoma hiyo ni mstari wa namba 17, na inasema namna gani katika ile mstari mwingine? Ikawa baada ya hayo kulikuwa na vita tena na Wafilisti wapi? Huko Gobu. Are we together? Na ikafanyika namna gani? Ndipo Sibekai Mhushathi alipomuua Safu aliyekuwa mmoja wa Mrefai. Hebu rudi hapo juu jamani. Hii ni vita mara ya ngapi? Ya pili. Ya kwanza ilikuwa, lakini mjamaa akawekwa chini pale pale, ikarudi mara ya pili, na inaporudi mara ya pili inasema namna gani? Kuna mtu kwa jina aliitwa Sibekai Mhushathi alipomuua Safu aliyekuwa mmoja wa Warefai. Salamia mwenzako tena, mpatie roho ya huyu jamaa ambaye anaitwa Sibekai aliyeua adui wa kwanza alikuwa Abishai, adui wa pili ni Sibekai. Aliposikia huyu mjamaa Safu analeta fujo, alijitokesha. Naomba utajitokesha kitambo tufunge mwaka, naomba utajitokesha. Na hii ndiyo sababu ninasema usichoke, hii huduma ni ya kufaulu. Bwana na asifiwe. Hawa ni mashujaa wangapi? Wawili. Twende watatu na wanne, inasema namna gani? Twende watatu. Kulikuwa na vita tena na Wafilisti wapi? Huko Gobu. Na Elhanani mwana wa Yairi Mbethlehemu alimuua nani? Goliatho. Angalia tu mwenzako, mwambie Goliatho wa kwanza aliuawa, na alipouawa watu walifikiria Goliatho ameisha.
Bado hawakuwa wameisha, kulikuwa na kagoliatho kengine kadogo. Haleluya! Unajua, tunafikiria tumefanya tumekamilisha, lakini kagoliatho kadogo kako. Bwana Yesu asifiwe. Sikia hii, alimuua huyo Mgiti ambaye mpini wa mkuki wake ulikuwa kama mpini wa mfumo wa nguo. Nataka tuone ile silaha, ilikuwa silaha kubwa, lakini huyu jamaa ambaye Biblia inamuita Elihanani alimuua. Naomba roho ya Elihanani iwemo katika kanisa la Masaba, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tuende wa mwisho sasa. Wa mwisho naye anaitwa namna gani? Kulikuwa na vita tena huko Gathi. Sasa si kule ambaye ni Gobu, sasa imebadilisha imeenda wapi? Gathi. Lakini sikia, ambako kulikuwa na mtu mrefu sana mwenye vidole sita miguu na mikono. Huyo jamaa akija ajitokeze, akijitokea.